Kuongea tu hivi tu vile mimi naongea. Na saa hii tunaishi katika enzi ya kompyuta, enzi ya digital world, na hufai kutembea hadi huko, upande ndege, utumie pesa, na ni pesa nyingi sana yenye ingetusaidia juu Kenya ni nchi inaumia. Kenya uchumi inadorora. Makampuni za Kenya zilikuwa hapa mingi zimeenda zikikufa. Kitu kama Mumias haijai rudi vizuri vile tulikuwa tunaitegemea. Na Ruto anatumia pesa kwenda tu kuongea. Na kitu moja anaongelea huko, anaambia wazungu anataka alete ushirikiano kati ya sekta ya elimu ya wazungu na elimu ya Kenya. Na swali lingine anasahau, Ruto ni kama mtu ameenda kuchota maji kwa mto na ameacha mtungi nyumbani. Anakaa mtu ameenda kushiaga mahindi na mahindi yenyewe ameacha nyumbani, ameenda kwa kisiagi. Anakaa mtu anatembea, anaona giza, anaamua kufunga macho ati sasa ndo atafikiria mwangaza itapatikana. Juu kwa sababu hapa Kenya walimu sahii wanagoma, walimu streets wako kwa street wanagoma kama madaktari. Yeye anaenda kuambia wazungu anataka kuleta ushirikiano ya elimu ya wazungu na elimu ya Kenya. Kama serikali ya Kenya yenyewe haina ushirikiano na walimu wao, yeye anataka mzungu aingilie aje hapo? Anataka USA kuja hapa kusaidia walimu, na yeye kama rais na serikali ya Kenya Kwanza hawajasaidiana na TSC ili kukimu maslahi ya walimu. Kuhusu Gachagua.